Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na mtoto wa kike alikuwa amelala zake hapa na ghafla kashtushwa na mlio mkali wa sauti ya music. So bidada ili mkela kinoma noma kwa sababu alikuwa kwenye usingizi mtamu, yani usingizi morolo vibaya mno. So bidada alishtuka akiwa na hasira kinoma noma kwa sababu huu muziki ulizidi kumboa na kumfanya asiweze kabisa kuweza kupata usingizi kwa mara nyingine. Akawa anajiuliza kwamba huyu mtu ambaye anakula muziki kwa sasa hivi saa 8 za usiku anamtakia nini? So bidada alichokifanya akawa anaamka pale akiwa amejaa sumu kinoma noma. Na mshikaji ambaye alikuwa kila mziki ni huyu hapa. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Jax. Huyu mshikaji kazi yake ni kupiga picha. Ghafla akasikia kuna mtu anabisha hodi na ile kufungua anakutana na mtoto mkali na alikuwa amevaa nguo za kulalia na mshikaji alimtamani. So bidada ikabidi afunike pale. Ah, bunge la chombo. Ah, kwa majina mimi naitwa Jax, vipi wewe unaitwa nani? Lakini bidada alikuwa hahitaji maelezo kabisa. Alichomwambia kwamba nilikuwa naomba upunguze sauti ya redio yako kwa sababu haibaki tu kwenye chumba chako, inafika mpaka chumbani kwangu. So imekuwa ni kero, nashindwa hata kulala. Mshikaji akamwambia, ah, kwa hiyo sauti ndio imekufanya uje hapa? Yes, ukipunguza itakuwa vyema zaidi. So mshikaji akapunguza. Vipi, unaonaje hapo? Mtoto kasikilizia, kaona okay, apecha lolo. Mshikaji kamchungulia kaona chombo hicho, kumbe tunaishi na chombo kikali kabisa kwenye hichi chumba, alafu tumekaa kizembezembe. Basi mshikaji akafunga mlango pale, kaendelea na itikadi zake, yani mambo ambayo alikuwa akifanya kuweza kuchagua picha za wateja wake. Wakati mwingine tunaona kuna mtoto wa kike hapa, ni yule mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina Lavoni, alikuwa akichorachora hapa. Na huko upande wa pili kwa mshikaji kapokea mgeni, na huyu mgeni huwezi kuamini alikuwa ni mtoto wa kike na alikuwa happy kabisa kuweza kuonana na mshikaji. Da, kitambo chungulia ndo chumba changu hicho. Oh jamani kizuri. Jamani, mimi sihitaji kelele zozote, nahitaji utulivu. So nilikuwa naomba hizo kelele zenu ambazo mnazifanya hapo itakuwa ni vyema zaidi mkienda kuzipiga umo chumbani kwako. Mshikaji akasema hakuna shida, basi zama ndina mtoto wa kike. Alafu akawa anamwangalia binti. Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi sipendi kelele, iwe mchana iwe usiku, mambo yako yote malizana nayo huko huko chumbani kwako. Mimi napenda utulivu bana, alafu usinicheke sawa? Alafu kabidada kaka kanajichenga. Na kukumbusha kwa mara nyingine, sihitaji kelele zozote. Alafu kabidada kaka kanajichenga. Mshikaji kaona huyu mtoto wa kike vipi? Ananitaka nini? Mbona kila kitu kama ananiingilia? Huyu itakuwa kazimika. Yaani kadata na swaga za mdudu. Alafu mshikaji kazamandina hapa. Mtoto wa kike kipaji chake na kazi yake kubwa alikuwa ni mchoraji. Anachora picha alafu then anauza. So alikuwa ni artist ambaye ni mzuri kinoma noma. Lakini siku ya leo alikuwa akichora, lakini ghafla akasikia kama mlango unagongwa hivi. Basi taratibu ilibidi aweze kuweka peni pale ama kalamu, ili mradi aweze kushuka akaangalia ni nani ambaye anagonga. Wewe ni nani ambaye unagonga? Ah, unaongea na Jax hapa, nilikuwa naomba unifungulie. Nini ambacho kimekuleta? Au umekuja kuomba msamaha kwa vitu ambavyo wewe unavifanya? Yes, nimekuja kuomba msamaha, nilikuwa naomba unifungulie niweze kuzamandina. Basi mtoto wa kike kamfungulia pale. Ah, mbona unachelewa kufungua vipi? Una mashaka na mimi au? Ah, vipi? Kwani kuna shida? Lakini mshikaji moja kwa moja kapitiliza kwenda kukaa. Kaa hapa tuweze kuzungumza kwa sababu nina vitu muhimu sana nahitaji kuzungumza nayo. Tena vitu muhimu kinoma noma, ukivisikia wewe mwenyewe utakuwa happy kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kuvifumbia macho. Kwa hivyo vitu muhimu ulishindwa kuongelea wakati tumesimama hapa pampaka uje tukae tuanze kuzungumza. Na ni kitu gani hicho cha muhimu? Ah, nikiangalia sidhani kama kuna haja wewe kusimama, au sio? Basi hakuna shida. Mshikaji akamwambia wewe njoo ukae hapa, acha kuzungumza sana. Mtoto wa kike haitakiwi ubonge sana kama mtoto wa kiume bana. Wewe fanya vitendo, njoo kae hapa. Basi kabidada taratibu kakaenda kakakaa pale. Mshikaji akakamwambia, ah, kikweli hivi unajijua kwamba wewe ni mwanamke mrembo? Yaani mwanamke mrembo na umetulia kinoma noma, tangu nikikutazama utoki kwenye kichwa changu nikikufikiria. Ah, kuna muda nakaa nafikiria nasema, hivi mtoto wa kike ameshushwa ama kuna namna imefanyika au Mwenyezi Mungu ndo alianza kumuumba yeye kuwa kwanza? Sikia nikwambie kitu kimoja. Umekuja unataka kuongea na mimi, naomba uongee na mimi kitu kilichokuleta. Okay. Mimi nadhani ngoja twende moja kwa moja kwenye point nizungumze jambo ambalo limenileta hapa. Kitu ambacho kimenileta hapa, nahitaji tuweze kubadilishana namba za simu kama majirani kwa sababu vyumba vyetu vinaangaliana. So kila mtu akiwa na namba ya mwenzake inakuwa ni rahisi kuweza kusaidiana mambo kadha wa kadha, yani kuweza kusaidiana vitu vile vitatu. Au wewe unaonaje? Tukibadilishana namba za simu itakuwa poa sana, tofauti na wewe unakuja eti unanigongea mlango sijui nini. Ingekuwa ni simple tu unanipigia simu alafu then mimi napunguza sauti ya redio na mambo mengine, au kwa msaada wa aina yoyote. Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi najua vitu vingi sana na ninachokwambia hapa ni kitu cha muhimu kwa sababu kuna siku utapata shida, unaweza kuvamiwa, lolote linatokea. Ukinipigia simu mimi chap chap, unajua tena mimi ni kidume, alafu kidume cha mbegu, kidume fanya kitu Kimoja, wewe nipatie namba yako alafu kila kitu kitakuwa peche. Mshikaji akawa anatoa simu pale, andika namba basi hapa mtoto wa kike. Lakini bidada anamwangalia mshikaji kwa jicho baya kinoma noma, siwezi kuandika namba yangu kwenye simu yako, labda wewe ndo leta namba yako. Oh, mbona hilo hakuna shida, yani hakuna tabu kabisa. Mshikaji kachora chora namba pale, alafu then kampatia mtoto wa kike. Mtoto wa kike akamwambia basi hakuna shida, unaweza kwenda. Okay basi mimi nitaenda, ila kuna kitu ambacho nilitamani tuzungumze. Sasa kipi wakati kila kitu umeshazungumza na umemaliza? Wewe inaonekana kuna kitu hujaelewa. Unajua wewe ni mtoto wa kike ambaye ni mzuri, natakiwa upate mwanaume shababi, mwanaume ambaye anajitambua, sio unakuwa na wanaume ovyo ovyo. Mimi kwa kweli ukiwa na mimi nitakufurahisha kinoma noma, kwa sababu mimi huwa inatanuka, huwa inakuwa kubwa na inakuwa ndefu na inakufanya una enjoy mpaka una enjoy mara mbili yako. So ukinipa hicho kitumbua chako mimi nitakufanya ufurahi kinoma noma. Nilikuwa naomba uende sawa, lakini ukinipa hicho kitumbua mimi nitakufurahisha, nitakufanya uhisi dunia ni ya kwako peke yako. Nimesema hivi, naomba uondoke. Sure, wewe fikiria hilo, mimi nitakupa kitu adimu. Acha kudeti na wavulana bana, kuwa na mimi kidume. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale, kampiga busu mtoto wa kike, alafu mshikaji akawa anajichenga. Yani mwamba alikuwa ni mchangamfu kinoma noma, mpaka mtoto wa kike kaona ah, huyu jirani wa sasa hivi ni kimeo. Wakati mwingine tunamwona mtoto wa kike alikuwa amepoa zake hapa, na mshikaji kamuona taratibu, kaona leo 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 ni leo, asemaye kesho ni muongo. Basi mshikaji akamtimbia mtoto wa kike akiwa kwenye swimming pool, anaendelea kuenjoy mdosi mdosi. Oh, nakuona mrembo mrembo umetulia hapa peke yako, sijajua nini ambacho unakifikiria, ila ukiwa na mimi inakuwa peche. Mshikaji akaanza kumpapasa papasa mapaja yake hapa, nimesema niachie, sitaki uguseguse mwili wangu. Ah, kwani kuna shida mimi nikiugusa mwili wako? Kwani shida inakuwa ni ipi? Vipi, mbona unagusagusa maji tu alafu hutaki kuogelea? Ah, sitaki kuogelea kwa sababu kuna namna fulani hivi naogopa, kwa sababu sina mtu wa kunisaidia. So nilikuwa naomba uninyue niweze kutoka kwenye maji. Mshikaji akawa anamnyanyua pale, lakini mshikaji ikabidi amfanyie makusudi mtoto wa kike na kumwachia, lakini mwisho wa siku wote wakazama kwenye maji. Mchezo fulani hivi yani, Kuch Kuch Hota Hai, Tum Paas Hai, humu na humu, Kajol kajol, sharukani sharukani. Mtoto wa kike kajikuta anaogopa, mshikaji kamshikilia kiuno pale kimahaba vibaya mno. Bidada akampushi pale, mshikaji akaanza kumwagia maji. Michezo fulani hivi ya Kihindi, yani michezo ya Kibollywood, Tollywood. Na huwezi kuamini mtoto wa kike wakati mwingine alikuwa akichola chola, lakini mawazo yake yote yako kwa mshikaji, akikumbuka kifua cha mshikaji, akikumbuka kipindi kile yako kwenye maji yote. Yani bidada mpaka usingizi haupati, muda wote anamwaza tu mshikaji, kwa sababu oya mshikaji kesha muingia kichwani. Yani kiujumla ni kwamba huyu mtoto wa kike kasha falling in love, ameshazama kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jax, kidume kidume cha mbegu ambacho kinajiaminia kinoma noma. So mtoto wa kike huwezi kuamini ni kwamba muda wote amejikuta anamwaza mshikaji, yani muda wote anamwaza mwamba. Basi bana, wakati mwingine tunamwona mtoto wa kike alikuwa akitoka zake hapa kupeleka delivery, lakini kakutana na mshikaji. Oh Jax, oh mambo vipi mlembo, kama kawa vipi, fresh fresh. Wakasalimiana na rafiki yake na bidada ambaye anakwenda kwa jina Lavoni, na rafiki yake anakwenda kwa jina la Rav. Na mshikaji akawa anamuuliza vipi nilichokwambia jana usiku tunafanya mala? Ah, hapana bana. Bidada akawa anajichenga pale, mshikaji akawa anamwangalia chombo. Bidada akazama mpaka ndina pamoja na rafiki yake. Rafiki yake akawa anamuuliza vipi, mbona kama vile umemuignore yule boy wakati anaonekana ni bonge la mwanaume? Ah, hamna kazi pale. Unanidanganya bana, yule ni lazima umempenda, mbona inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe pamoja na yeye. Hamna bana, yule hamna kitu kwangu, hamna kitu, hamna kitu. Wakati naona vitu, kuna vitu kama vinaendelea pale, na kiukweli ni bonge la handsome boy, yani yule ni bonge la mwanaume, linaonekana ni shababi la kufa mtu. Ah, mimi vile sio vitu vyangu kabisa, sio vitu vyako. Wakati nimeona kabisa ulikuwa ukimwangalia kwa jicho fulani hivi, kwani kumwangalia mtu kunaingiliana vipi na kumpenda? Rafiki yake akawa anamcheka kwa sababu huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Voni anaonekana kabisa wazi anampenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jax, alafu then eti anaonyesha ampendi. Akawa anamcheka kinoma noma kwamba rafiki yangu unazingua bana, kama unampenda bana, weka mambo hadharani, sisi marafiki tujue nini ambacho kinaendelea kati yako pamoja na wewe. Yani aliishia tu kumcheka bidada kwa sababu anavunga, anaonyesha kama ampendi mshikaji wakati kumbe anampenda. Wakati mwingine mshikaji alikuwa ametoka zake kupasha taratibu, akawa anarudi maskani, akakutana na mtoto kike. Mtoto kike yeye ndio alikuwa akielekea kupasha taratibu. Mshikaji akasema mimi ndo nimetoka kupasha, so siwezi nikaongozana na wewe tena kwa mara nyingine. So mtoto kike akamwambia basi acha niende mwenyewe, kwa kuwa umesema umeshachoka, basi hakuna shida, mimi nitapasha mwenyewe. Mtoto kike anapasha saa 2 asubuhi.
Mshikaji akawa anamwangalia, kwani mtoto wa kike ni chombo kinoma noma, lakini bidada alikuwa akiogopa kutembea kwa nyuma kwa sababu mshikaji atamwangalia nyashe nyashe na nyashe nyashe na nyashe nyashe. Mshikaji akawa anajigonga mpaka ukutani mshikaji kwa sababu tu ya kumwangalia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Voni. Basi bana, wakati mwingine bidada wakati amepoa zake hapa, basi taratibu mlango ukawa umegongwa na ile kufungua na kutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jax. Na mshikaji siku ya leo kaja na wine kwamba siku ya leo nahitaji tuweze kucelebrate. Basi bidada akaipokea pale, asante, naomba ukae kwa pale. Basi taratibu mshikaji akawa anajivuta kwenda kutulia. Siku ya leo bidada kampokea mshikaji kwa moyo wote, yani kampokea kwa moyo wote na kamleta mpaka sehemu ambayo huwa anafanyia michoro yake. Kama unavyojua ni kwamba huyu bidada ni artist mzuri kinoma noma, yani kwenye masuala ya kuchora alikuwa ni bingwa vibaya mno, akikucholea ni lazima utaenjoy bana, yani ni lazima ujihisi burudani. So mshikaji alikuwa akichagua kwamba ni mchoro gani ambao utakuwa ni bora kuliko michoro mingine. Mshikaji alikuwa akichagua na akakutana na huu mchoro ambao kulikuwa na bidada ambaye alikuwa sexy kinoma noma. Mshikaji akasema huu nimeupenda na ni lazima nitaulipia na huu nitakuungisha, yani mimi nitakuungisha mchoro huu. So bidada alifurahi sana kwa sababu mshikaji alimwahidi kwamba atamsupport kuweza kumuungisha mchoro mmoja, na mshikaji alikuwa akimsifia mtoto wa kike kwamba ni bora zaidi. Wakati mwingine akawa ametulia zao hapa, bidada alikuwa akimuonesha mshikaji aina nyingi ya michoro ambayo ameshawahi kuifanya hapo before, na mshikaji alikuwa akiangalia. Kiukweli huyu bidada alikuwa ni bingwa kinoma noma, lakini huwezi kuamini ni kwamba hapo mshikaji alipo sio kwamba anawaza michoro, kuna kitu kingine anakiwaza. Kama unavyojua tena, huyu ni mtoto wa kiume alafu then yuko na mtoto wa kike karibu, nadhani nini ambacho mshikaji atakuwa anakiwaza? Yaani mshikaji muda wote mtoto wa kike anamwelekeza humu na humu humu na humu, lakini mwamba anajibu tu kishingo upande, ila kuna kitu ambacho anakitaka kwa mtoto wa kike. Basi mtoto wa kike akaifunga laptop pale na mshikaji akamsogelea akampiga mate pale. Bidada akabaki anashangaa na mshikaji kamwambia, kiukweli Voni nakuhitaji. Hapana, wewe unihitaji. Kiukweli mimi ninakuhitaji. Yaani mimi kiukweli ninakuhitaji sana tena sana. Na Voni akamwambia kwamba hapana. Bidada alikuwa akimkataa mshikaji na mshikaji akamwambia kwamba please tafadhali nilikuwa naomba uwe na mimi. Lakini bidada akamwambia kwamba wewe sio type yangu, yani wewe sio wanaume ambao mimi huwa nawataka. Wanaume ambao mimi nawataka ni wanaume smart. Ko unamaanisha kwamba mimi sio smart? Yes, wewe ni mwanaume ambaye unaonekana ni mchezeaji chezeaji, yani wewe unaonekana ni gusagusa tu, huwezi ukamfanya mwanamke kuwa wa kwako kwenye maisha yako yote. Na najua kwangu unachotaka tu unidinye, uninjunje, then unitupilie mbali, lakini mimi siwezi kukubali hapa. Umenoa, huwezi kabisa kunipata hata mara moja. Na bidada hapa alikuwa ni kwenye geto la mshikaji, so mshikaji akanyanyuka taratibu, akaona mtoto wa kike analeta madharau. So mshikaji alichokifanya akafungua mlango alafu kamwambia toka nje, nenda nje. Mwamba kaamua kuonesha wanaume na katoto kike kalichokifanya kakanyuka taratibu kuweza kutoka nje na kakajifanya eti na kenyewe akataki shobo. Basi taratibu kakajichenga mpaka kwenye apartment yake. Lakini baada ya kuweza kufika kwenye apartment yake alikuwa akifikiria kwamba hivi nimefanya sahihi kweli kuweza kumkataa huyu mshikaji, wakati mbona kama kuna kitu nahisi kama nampenda. Bidada ikabidi amwandikie mshikaji message kwamba sorry kwa maneno ambayo nimeyazungumza, lakini mwisho wa siku akaamua kuifuta ile message yake, yani kaahirisha kumtumia mshikaji. Hii inadhihirisha ni kwamba mtoto wa kike anampenda mshikaji kinoma noma, lakini hataki tu, yani kama vile anamuogopa mshikaji kwamba huenda mwamba atakuwa anahitaji kumchezea tu. Na wakati mwingine bidada akamletea mshikaji ile picha ambayo mshikaji alikuwa ameipenda siku ile, na alikuwa akigonga mlango. Basi mshikaji taratibu akafungua. Niambie nini ambacho kimekuleta? Nimekuletea ile picha ambayo uliniambia siku ile umeipenda, hiyo hapo. Siku ya leo nimekuletea kama zawadi tu. Oh, basi hakuna shida. Nataka kuchukua. Subiri. Nimekuletea zawadi pia, nilikuwa naomba tuweze kuzungumza. Hakuna kitu ambacho mimi naweza nikazungumza na wewe, na ni kitu gani ambacho unataka kuzungumza na mimi? Please, nilikuwa naomba walau hata dakika 5 tu niweze kuzungumza nawe tafadhali. Ni muhimu kweli. Lakini mshikaji kamwambia hilo ni jambo ambalo haliwezekani kwa sasa hivi. Sidhani kama mimi na wewe tuna kitu ambacho tunaweza kukizungumza, kwa sababu mimi sio type yako, mimi sio chochote, mimi ni muuni, mimi sio smart, yani mimi sio aina ya wanaume ambao wewe huwa unawatakaga. Alafu mshikaji akazama zake ndini, alafu then kaubamiza na mlango kwa nguvu. Bidada kaona mshikaji taratibu ilibidi aweze kuzama ndina na ile picha, na bidada kaona kweli huyu mwanaume ni kiboko. Na mshikaji taratibu kabisa akawa anaifungua ile picha ambayo bidada kamletea, na ilikuwa ni ile picha ambayo ni ya yule mwanamke ambaye yuko nusu uchi. Na mshikaji baada ya kuweza kuifungua hii picha taratibu akakaa akawa anaiangalia huku anafikiria kwamba hivi huyu mtoto wa kike vipi? Mshikaji anampenda, anamfanyia yote hayo mtoto wa kike ili mradi kuweza kuiweka akili yake iwe sawa. Wakati mwingine tunamwona mwamba alikuwa amepoa zake hapa, na kuna lichibo Bonge likazama kwenye maji taratibu, likawa linaogelea mdosi mdosi kuelekea usawa wa mshikaji, yani taratibu mdo mdo umu na umu, likampandia mshikaji kwa pale, na mshikaji hivi ndo vitu vyake bana, akawa analishika mabega pale, na bidada alikuwa akija kwenye swimming, lakini kaona mshikaji yuko na mwanamke mwingine. Ehe, kama wivu hivi, huwezi kuamini kwamba bidada akajichenga. Mshikaji akasema usinitanie, unaanzaje kujichenga kirahisi namna hiyo? Mshikaji chap chap akamfuata mtoto wa kike afa akamkinga kwa mbele, vipi wewe, unaenda wapi mtoto wa kike? Una wivu na mimi au sio? Unataka kuniambia umeanza kuwa na wivu na mimi? Hapana, mimi siwezi kuwa na wivu na mwanaume kama wewe. Kivipi bana, mbona wivu unajionyesha? Siwezi kuwa na wivu na mwanaume mpumbavu kama wewe ambaye hujali kitu chochote, mwanaume ambaye muda wote unawaza wanawake. Leo yani kama ungekuwa unionee wivu ndo ungeondoka pale kwa namna ile. Nimeondoka kwa sababu sitaki kuogelea pool moja pamoja na mwanamke ambaye hata sijamkubali wala sijamzoea. Hilo tu, yani hilo tu ndo limekufanya uweze kuondoka. Sio kweli. Wewe kwa sasa hivi unanipenda. Mimi najua wewe unanipenda sana, najua kabisa kwamba una wivu na mimi na umeondoka pale kwa sababu umeniona nilikuwa na mwanamke mwingine. Lakini nikwambie, yule sio mwanamke wangu wala sio chochote kwenye maisha yangu. Hata kama sio chochote kwenye maisha yako wewe utabaki kuwa malaya tu. Alafu kabidada kaka anajichenga, mimi sitaki mazoea na malaya, kwenda zako. Kwa mshikaji akasema wewe bado hujasema na utachema, yani mpaka useme, yani hapo bado. Basi bana, wakati mwingine tunamwona mtoto wa kike hapa alikuwa anajiandaa kabisa kwenda kuoga, na taratibu alikuwa akiongea na rafiki yake kipenzi kabisa kabla ya kwenda kuoga, na alikuwa akimpa umbea wa yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jax. Kwani yule mshikaji ikaweza kumuumbua, yani anamtesa moyo wake, anauhangaisha hangaisha kinoma noma. So kila kitu alikuwa akimwambia rafiki yake, na ghafla hii umeme ukakata pale pale. Mtoto wa kike alijichanganya kuwa gizani, yani giza totoro. Na hii apartment huwezi kuamini ni kwamba siku ya leo umeme umekatika na kuna shoti ambayo imejitokeza na kulikuwa na mvua kali kinoma noma. So mtoto wa kike akawa anatafuta namna ya kuweza kujisaidia, lakini kila kona giza lilikuwa ni totoro. Alichokifanya ilibidi ampigie mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jax kwa sababu alikuwa akiogopa, yani hofu la kufa mtu. So ilibidi amcheki mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jax, na mshikaji kamwambia, mbona hakuna shida mtoto wa kike, njoo huku room kwangu, kwani huku kuna mwanga kwa sababu mimi nina umeme wa ziada. Kama kawaida mshikaji ni lazima aweze kukosa umeme wa ziada kwa sababu huyu ni photographer. So bidada ilibidi azame mpaka ndinani magetoni kwa mshikaji, na baada ya kuweza kuzama ndina, mshikaji kamwambia tulia hapo mtoto wa kike, vipi unajisikia kupata nini, nikuletee kahawa au nikuletee uji? Bidada akamwambia chochote. Basi mshikaji taratibu akaingia zake jikoni aweze kumletea mtoto wa kike uji ama kahawa. Basi taratibu mshikaji akawa amemletea mtoto wa kike uji hapa na akamletea kwenye kikombe fulani, basi kampatia mtoto wa kike. Kwani siku ile kulikuwa na baridi kali, alafu kulikuwa na mvua ya kufa mtu, radi ndo usizungumze, yani radi mpaka imeweza kusababisha shoti kwenye huo mjengo. Mshikaji kamletea na kisani fulani kwamba wekea kwa juu hapo, alafu enjoy mtoto wa kike. Basi mtoto wa kike taratibu akawa anakunywa zake uji hapa. Yani siku ya leo ni kwamba mshikaji siku ya leo mtoto wa kike amejileta mwenyewe magetoni, so mshikaji ashindwe yeye. Na mwamba akamwambia kwamba mimi nadhani kwa muda huu unaonaje tukaanza kupiga picha. Mdada akamwambia kwamba naanzaje kupiga picha nikiwa hivyo? Ukipiga hivyo ndio itakuwa noma zaidi, kwa sababu itaonesha utofauti, umepiga na tauro fulani hivi la kulalia, alafu then la kuogea fulani hivi. Mdada akamwambia basi hakuna shida, apecha lolo, basi mimi nitapiga hiyo picha. Mshikaji akamwambia hakuna shida, wewe nenda kasimame kwa hapo. Basi kilichofuata, basi mshikaji alianza kumpiga picha mtoto wa kike, na mtoto wa kike alikuwa akiweka mapozi fulani hivi ya mahaba, mapozi fulani ya humu tu, na mshikaji alikuwa akivutiwa, weka kwa hivi nywele mtoto wa kike. Ah! Oya, mtoto wa kike leo kazi anayo, yuko magetoni kwa mshikaji. Alafu kumbuke kwamba mshikaji anampenda, alafu licha ya kumpenda anamtamani barabara. Basi mshikaji akamchukua mtoto wa kike na kumpeleka chumbani kwake, kwa sababu mtoto wa kike alikuwa akihitaji kuweza kuoga, kwa sababu hata kama utakumbuka mara ya mwisho mtoto wa kike wakati yuko chumbani kwake alikuwa akihitaji kuoga. Mshikaji akamwambia wala hakuna shida, unaweza ukatumia tu bafu yangu alafu kuwa huru. Basi mshikaji akamwacha mtoto wa kike akaoge, na mtoto wa kike kaenda kuoga taratibu kwenye bafu ya mshikaji, na muda wote mshikaji alikuwa akimsubiri. Wewe unavyodhani, unadhani mtoto wa kike siku ya leo atapona? Unadhani mwamba atamwacha? Ah, akimwacha basi huyo sio kidume, ni lazima atatuwakilisha wanaume. Ngoja tuendelee kusubiri. Basi mshikaji alimwandalia bidada msosi hapa, na mshikaji alikuwa ni bonge la mpishi kinoma noma, na bidada akawa anajisevia misosi hapa. Basi walipiga story nyingi nyingi, na mshikaji alikuwa na mambo mengi sana ya kumwambia mtoto wa kike, na walisahau kila kitu ambacho kiliweza kutokea siku za nyuma. Kama unavyojua ni kwamba kuna namna alikuwa Hawako sawa, kuna sintofahamu za hapa na hapa, misunderstanding zilikuwa zinaendelea kati ya hawa wawili, lakini mshikaji aliamua kufunika kombe, yani kufunika kila kitu na kumwacha mwanaharamu apite, alafu then kampiga busu pale mtoto wa kike. Ah! Wewe mwamba kaanza uchokozi, bidada akajifanya kwamba mimi nataka kwenda nyumbani. Nyumbani? Unaendaje nyumbani? Unaendaje nyumbani kabla sija ha, ha, ha. Lakini bidada huwezi kuamini ni kwamba hataki kufanya chochote na mshikaji, lakini mshikaji akamwambia tulia mtoto wa kike, huu ni wakati wa mimi na wewe kuweza kuenjoy. Lakini bidada bado alikuwa akitia ule mgomo wake na msimamo wake kwamba hamuhitaji mshikaji, anaogopa kwamba mwamba anaweza akamtumia tu alafu then akamtelekeza, yani mshikaji atamdinya, atamjunja, alafu then atamtupilia mbali. Lakini mshikaji alimwahidi kwamba anampenda kutoka moyoni. Bidada alikuwa akigoma goma, lakini mshikaji kamvuta kwa hapa, tulia mtoto, tulia nikupende, tulia nikupe mapenzi, tulia nikuweke kwenye moyo wangu, tulia nikupe upendo wa dhati. Mimi niko hapa kwa sababu nakupenda. So mtoto wa kike, nipe huo moyo, nipe huo mwili, nipe hayo mabandama, nipe hiyo, nipe kila kitu, nipe mpaka figo. Bidada alikuwa akizingua zingua, lakini mshikaji alijaribu kumbembeleza bembeleza, na huwezi kuamini, mkate so mgumu kwa chai, huyu bidada kalainika. Basi bana, mshikaji akaanza kupata juisi ya miwa kwa mtoto wa kike, na mtoto wa kike anampa tu mwamba. Kaamua kumlegezea, nikaamua kusema kwamba baba, chukua yote hiyo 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 ni yako hiyo, nakupa wewe. Na mshikaji kama unavyomjua huyu mwamba huwa alembi, yani ukimpa nafasi kidogo tu yeye anafanya mambo makubwa. Yani ukimpa nafasi kiduchu tu, yani katabwa kidogo tu, yeye mwamba anakushughulikia kisawasawa. So mshikaji huwezi kuamini kwamba alimjunja mwamba, alimjunja mtoto wa kike, yani bidada kadinywa, yani kanjunjwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jax. Na mshikaji alimjunja kisawasawa mpaka asubuhi na mapema. Bidada anatamani kuamka lakini mwili hautaki, yani anatamani kunyanyuka lakini mwili unasema mimi sitaki kuamka, kwa sababu mshikaji kamjunja ile kisawasawa. Na mshikaji alianza kumwandalia mtoto wa kike vitu fulani hivi adimu, vichapati chapati, mambo fulani fulani, kwa sababu anajua kwamba bidada atakuwa ameamka kwa uchovu na uchovu mwingi, kwani mwamba alimshughulikia kisawasawa. So mshikaji huyu mwamba alikuwa romantiki vibaya mno. Mwamba alikuwa romantiki kinoma noma na kabidada. Taratibu kaka kanashuka baada ya kuweza kuamka. Oh jamani, kumbe unajua kupika wewe mkaka? Yes, mimi najua kila kitu, alafu msosi wako huu hapa. Mshikaji kesha pika, ni bidada anaamka, anakutana na breakfast ya nguvu ambayo imeandaliwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jax, yani mkono wa kidume. Alafu mshikaji alichokifanya akasema nibusu. Nashukuru sana we kaka, kiukweli nilikuwa wapi? Nilichelewa sana kiukweli. We noma, we liacha ni enjoy mahaba. Basi kabidada kwa anakula msosi pale, mshikaji akawa anakawekewa na maziwa pale. Mtoto kike enjoy, yani hiki chakula nimepika kwa ajili yako. Basi bidada akawa na enjoy kinoma noma. Lakini pia waliaidiana kwamba inabidi waweze kutoka dina jioni ya leo, kwa sababu kwa sasa hivi wameshakuwa ni wapenzi. Na bidada akamwambia basi hakuna shida, ngoja mimi nikabadilishe nguo alafu then tutoke siku ya leo tukaenjoy, alafu then ikifika night tukapata dina. Basi bidada akawa anajichenga nani asubuhi na mapema hii. Basi bidada akachukua begi lake pale akawa anapanda juu kwenye apartment yake. Na kufika juu huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike alikuwa akitafuta nguo ya kuvaa, kwa sababu siku ya leo anatoka na mchumba, yani wanatoka kwenda kuenjoy, wanakula bata za hapa na hapa, na baada ya kuweza kula bata wanaenda zao kupata dina. Ikifika night, mshikaji alikuwa amepoa zake hapa, ghafla akashangaa chombo kinakuja. Hey, kama malaika, malaika kashushwa kutoka mbinguni, mbinguni kwa baba. Wewe mtoto wa kike, mbona mrembo hivi? Bado hujachema. Ayayaya, kiukweli mwaka huu mpaka niseme na utachema, yani mpaka useme. Mshikaji kiukweli amejikuta anazidi kudata na huyu mtoto wa kike. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba mapenzi yalikuwa ni moto moto, walipendana. Bidada alisema mshikaji hawezi kumuoa, mwamba akamuoa, wakazaa watoto mchele. Huu ndo mwisho wa picha yetu. Na kwa wale wameona ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Dropisha comment yako niambie unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi ni yule jini ya sauti ya Simba, na wengine wanapenda kuniita The Ghost. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na usahau tumeweza kufika tamati. Chao.